Nashukuru kwa kufika hapa, naamini unaniheshimu, na ndio maana nakwambiaje, ene kuheshimu mheshimu. Kwa kifupi, heshimu heshima. Ngoja nitakusikiliza. Kilichokuleta nini kama shemeji yangu?
Samahani sana shemeji. Najua upendi nikija hapa kuzungumzia masuala kuhusu Shedafa, lakini kuna muda inanilazimu. Shedafa wewe ni mdogo wako, mama mmoja baba mmoja. Na hivi nilivyokuja hapa, Shedafa hajarudi nyumbani toka jana. Ndio maana nikaamua nije kwako. Je, kafika huku au alikuaga alipokwenda?
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa na nitakupa majibu yako. Na wewe nadhani kosa lako unalijua, na mimi mara nyingi huwa sipendi kumfundisha mtu kwa maneno, nataka nimfundishe mtu kwa vitendo. Pita ndani, kaangalia unachokiona, alafu uje kunipa majibu. Nimekwambia nenda ndani.
Yaani mimi naishangaa sana serikali hii ya kijiji. Yaani wanashindwa kumdhibiti Pashambe. Pashambe anafanya mambo mabaya katika kijiji hicho, wanakaa wanamwangalia. Ina maana ana nguvu kuliko serikali. Sasa mimi nakuagiza, nenda kwa huyo mwenyekiti. Kampe taarifa. Mawili atakuta maiti yangu mimi au maiti ya Pashambe. Mimi nitamkomesha Pashambe. Nenda.
Haya dada, ngoja mimi niwahi kwa mwenyekiti.
Baadaye. Wewe mume wangu, ina maana umedhamiria kweli kwenda kugombana na Pashambe? Serikali yenyewe ya kijiji hiki imemshindwa Pashambe, utamuweza wewe kweli? Na unajua kuna wangapi waliokufa kwa ajili ya Pashambe? Au lengo lako mume wangu uniache mimi mjane? Na kama mume wangu una nguvu, kachukua jembe ukalime. Achana nayo masuala ya ugomvi. Ya nini wewe?
Ungeniacha mimi nikamkomeshe Pashambe. Ila mke wangu, kwa hasira nilizokuwa nazo mimi leo, wewe ndio umeokoa kifo cha Pashambe. Yaani leo mimi ningemuua kabisa leo.
Sasa nini kinakukimbiza? Wewe umekuja tuzungumze, na nimekwambia majibu yako nitakupa. Je, nishakupa hayo majibu? Sasa shida nini? Tulia nikupe majibu yako. Wewe sasa sikiliza na uwe makini kwa hiki ambacho nakwambia. Wewe kufika nyumbani kwangu mimi siwezi kukuzuia kwa sababu wewe ni shemeji yangu, mke wa mdogo wangu. Ila shemeji, wewe unachoniuzi ni kitu kimoja tu, kufika hapa kumuulizia Shedafa.
Ikiwa wewe Shedafa, mimi na karibu miaka miwili na sijabahatika kukutana naye. Ninavyompenda mdogo wangu, roho inaniuma. Yaani ukija hapa naona unakuja kunitia simanzi, umesikia shemeji? Usisababishe nilie. Ila nikusiki tu shemeji. Umeona ulichokiona hapa? Sitaki nikisikie kwa mtu. Na mimi sipendi mtu anayependa kuongea ongea. Kama nikisikia kwa mtu, ama zako ama zangu. Ah, potea. Wewe sio huku, huku utajifunza zaidi. Huku. Ah, yule alikuwa anapotea vibaya sana. Ah, yani alikuwa anajichanganya huyu.
Hivi binti, ni macho yangu ambayo unakutazama wewe au ni mtu mwingine? Hivi masiku yote hayo leo ndo nakuona unakuja kumuona Mwina. Mwina ni nani kwako? Hebu niondolee ujinga. Ulipomtesa mwanangu panatosha sasa. Mlichonifanyia kwenye familia yenu, laiti kama ungejua usingekanyaga katika ardhi hii. Yaani tena bado wewe unajivuta vuta kuja kumtazama mpwa wangu. Acha ujinga wako. Nahisi unataka nikufanyie kitu ambacho serikali haitakuja kusahau. Na itanitafuta. Nitakufanyia kitu kibaya ambacho serikali itakuja kunitafuta mimi. Tafadhali binti, hebu rudi ulikotoka. Sina muda wa kuongea na wewe, rudi ulikotoka. Usije kutafuta ubaya wangu na ukaujua undani. Binadamu huwa anaheshimika na mambo matatu: heshima, busara, uvumilivu. Kwangu mimi hivyo havipo. Niondolee ujinga.
Samahani babangu, sikuja kwa ubaya, kwaheri.
Odi.
Karibu.
Asante. Za saizi shemeji.
Salama, karibu.
Vipi shemeji alirudi? Au ulifanikisha kujua alipoenda?
Hapana, hajarudi. Na nilienda hadi kwa kaka yake Pashambe. Nilichokutana nacho huko shemeji, sema ndo hivyo tu. Ameniambia nisiseme.
Hivi huyu Pashambe mbona anatishia sana amani katika kijiji chetu? Yaani kila kona unakopita yeye, kila kona unakopita yeye. Matukio hayamuishi. Unajua shemeji, najiuliza masuala mengi sana kichwani kwangu kuhusu Pashambe. Mpaka sasa sielewi majibu. Huyu jamaa sijawahi kumuona afanye kibarua, huyu jamaa hana shamba la kulima hapa kijijini. Huyu jamaa hajawahi kwenda kufanya kazi yoyote, lakini ukifika nyumbani kwake yeye kila siku ni siku ya mavuno tu. Jamani, huyu mtu anatishia amani hapa mtaani.
Shemeji, mimi mwenyewe nilivyoenda nyumbani kwake nilikuta ameanika mpunga na sijui ameutoa wapi.
Lakini shemeji, nikutoe hofu. Naamini Shedafa yuko salama na atarudi tu nyumbani.
Sawa shemeji.
Basi acha mimi nielekee nyumbani. Ila jioni nitarudi kukuuliza kama kuna chochote ulichokibaini ili tuelekezane shemeji yangu.
Umpunga huu na ujua huu. Huu umetoka kwenye shamba la Fula ambaye maskani yake pale kwa marehemu Polo. Safi. Ila hapa sasa kuna swala moja. Unga ndani umeisha. Inatakiwa mwende kwenye shamba la Nguya Maita.
Kachukueni mahindi yote yale, msiachie hata hili moja. Ila kwenye kwenda kwenu wachukueni na wenzenu, ila wapya wapya wote waacheni. Sawa? Afu wewe habari ya kula alafu nawashika wenzio mikono sipendi. Utafuti peke yako. Na wewe na kesi yako. Juzi tu umembebesha mwenzio roba 5 za mpunga peke yake. Afu unabeba roba moja, wewe na yeye nani mwenye mwili? Kwa hiyo kero kero zenu sizitaki. Nyote baba mmoja mama mmoja, na maanisha mimi ndo baba yenu, mimi ndo mama yenu. Sitaki mnyanyasane ndani. Haya, humu ndani kuna unga kidogo umebaki. Kwa kamalizieni na wenzenu. Ili mradi muendelee na hilo jukumu ambalo nimewaambia.
Umepotea sana kwenye kijiji chetu.
Mi nipo kutokana na safari zangu za mjini mara kwa mara, ndo maana usionekani.
Yaani kukuona tu leo kama chafya yani. Tupo bwana, karibu.
Asante. Hata hivyo nimekuja kwa sababu nimepata taarifa kwa Shedafa kapotea. Hivyo nimekuja ili nidili na hilo swala. Vipi? Serikalini huko nasemaje?
Ndio hivyo, serikali nayo pia inafuatilia kuhusu upotevu wa Shedafa. Lakini mimi nahisi atakuwa ni kaka yake. Haiwezekani tu mtu apotee tu kwenye mazingira kutatanisha bila tatizo lolote. Maana hapo nyuma Shedafa na kakake walikuwa na malumbano. Kwa hiyo nahisi itakuwa ni hivyo.
Ila kwa sababu mimi nimefika, hiyo issue nitadili nao mwenyewe. Kwa sababu anayehusika mimi namuhisi kabisa ni Pashambe.
Inaonekana umejitolea mhanga maisha yako. Hivi utamweza kweli Pashambe?
Itakavyokuwa na iwe, lakini Pashambe lazima niambie Shedafa yuko wapi.
Halo mkuu. Sasa hizi
Sitaki salamu, wewe sema shida yako nini?
kwa taarifa iliyokuwepo, yule Dizo amerudi hapa kijijini na nimekutana naye na nimejaribu kuongea naye nikampeleleza. Amerudi kwa ajili ya upotevu wa Shedafa. Kwa hiyo mkuu, kuwa makini. Amerudi kwa kasi mno.
Wenyewe nyumba hii. Wewe bwana Pashambe. Huyu yupo huyu. Mlango upo wazi. Wewe Pashambe. Sasa mwache. Na mnyea mpaka atakujua mwenyewe. Kwa sababu nasikia mtu mmoja Pashambe huyo sio mtu mzuri. Anaua watu, anaweka mizukule. Mwangalie. Au ni hata aibu? Eh? Nikakumbuka ndugu zangu wote wamepita, kumbe wapo humu ndani. Mimi najua bwana Pashambe, kifo cha mke wangu wewe ndo mtu ambaye ulichokisababisha. Umesababisha kabisa kifo cha mke wangu. Sio umeona sasa nimekuwa kilamba. Nalewa lewa tu saa 8 yote jua nde wanaita mlevi mlevi kwa ajili yako. Ndio maana nimetoka huko baada ya kusikia tena huyo mtu bado anaendeleza tena ubaya wake.
Kasema subiri mimi napanda pipa huko nakuja sasa hivi. Nipo nje kwako hapa. Wewe unajifanya kidume. Sasa toka nje uje kukutana na mwanaume mwenzio. Toka nje uje kukutana na mwanaume mwenzio. Pavu, nganganga. Toka nje. Mimi nimekuja hapa. Nije nikuoneshe uje kukutana na mwanaume mwenzio hapa. Pole. Hizi pombe za kunywa asubuhi na leo mchana hizi ndo matokeo yake. Wewe umenisikia? Mmeona? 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 Ananiogopa. Ananiogopa. Sasa nakwambia hivi, mimi naenda hivi misele yangu. Nikirudi namtaka mke wangu, ama nisipompata mke wangu, hiki kibanda chako mimi napiga kibiliti. Alafu tutaona. Tutaona kabisa. Mamangu tena mimi ndo naondoka. Ila mimi na sila naye sana Pashambe. Najua tu. Na hasira na wewe. Na bahati yako sija kuona. Wewe kwanza malizie kiporo changu kile nilichokiacha. Narudi sasa hivi usinta.